Bwana, habari za sasa hivi, habari za jioni, na lakini pia kwa wale ambao wanatazama asubuhi, habari za asubuhi. Bwana, nimeona tuzungumze kidogo kuhusiana na soka na tunazungumza kidogo kuhusiana na kinachoendelea kwenye usajili wa Tanzania. Tumeona vilabu mbalimbali vimesajili wachezaji wakubwa, wachezaji kutoka timu kubwa barani Ulaya, barani Afrika, lakini kwenye mataifa ambayo tulikuwa tukiyategemea kwamba huenda labda wachezaji wetu ndio wataenda huko, lakini tumeona historia ikibadilishwa baada ya wachezaji wengi kutoka ukanda wa Afrika Magharibi kuja kucheza Tanzania, nikiwa na maana ya timu kama Ivory Coast, timu kama ASEC Mimosas imetoa wachezaji wengi sana kuja kwenye ligi ya Tanzania. Timu pia kama Rwanda, kama Uganda, mataifa ambayo hivi karibuni yalikuwa yanatuzidi, lakini kwa sasa tunaweza kusajili mchezaji kule. Mimi hoja yangu sio hiyo. Hoja yangu ipo kwenye usajili wa hizi timu mbili za Tanzania, ikiwa na maana ya Simba na Yanga. Na kwenye hoja hii nitazungumza maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ubora na ukubwa wa wachezaji ambao wamesajiliwa na hizi timu, lakini pia eneo la pili nitaangazia staili ya utambulisho wa wachezaji hawa kwenye hizi timu mbili. Imekuwa ikishindana hapo na nimeona sio mbaya tukiangalia hapo. Kwanza kwenye swala la ubora wa vilabu, kama kuna mtu ambaye amefuatilia vizuri anaweza akawa shuhuda kwamba kwa msimu huu huenda Simba imesajili wachezaji ambao wana profile kubwa kuliko wachezaji waliosajiliwa na Yanga, nikiwa na maana wachezaji wa kimataifa. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Simba imesajili top class wa ligi kubwa ambazo tumekuwa tukiziangalia, mtu kama Onana, mtu kama Kramo Aubin, na wachezaji ambao ukisoma profile yao ni profile kubwa ambayo inategemewa kufanya makubwa. Lakini pia ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba, wachezaji ambao takwimu zao zinawabeba, takwimu zao zinaonyesha huenda ni top class kwenye mataifa yao, kwenye ligi yao waliokuwa wanatoka. Lakini ukitazama kwa upande wa Yanga utagundua kwanza Yanga hawana pressure sana na usajili, na pressure nadhani imekuja baada ya wachezaji kadhaa kuanza kuondoka, lakini pressure haikuwepo. Usajili wao toka mipango inaanza, watu kama kina Max sio watu ambao tumewasikia sana Afrika, sio watu ambao tumewafuatilia kwenye michuano ya kimataifa msimu uliopita hawakuwepo. Watu kama afadhali kidogo kina Zauzao ambao ametoka ASEC kidogo ana perform au ana performance kubwa, amekuwa mchezaji bora kwenye timu, amekuwa na, lakini baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga ukiangalia kwa umakini unagundua ni wachezaji ambao sio usajili wa pressure, ni usajili wa kurekebisha kikosi na kwenda mbele. Hiyo ni kwa upande wa swala la usajili kwenye mfumo, kwenye eneo la performance. Tuje kwenye eneo la utambulisho. Kwenye eneo la utambulisho nadhani klabu ya Yanga msimu uliopita ilifanya kila kitu kwenye eneo la jinsi ya kutambulisha wachezaji wake, tukianzia kwenye social media, tukienda kwenye jinsi wanavyopresent viongozi wanavyopresent wachezaji wao, jinsi wanavyowapokea. Nadhani imekuwa ni walifanya vizuri sana msimu uliopita, jambo ambalo nadhani kwa msimu huu walikuwa hawana kitu kipya cha kuprove kwenye hilo. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba msimu uliopita ni kama kitengo chao cha social media, yani nilikuwa na maana ya digital na jinsi ya kutambulisha wachezaji ilikuwa ni kama walikuwa wanachukua vitu kwa Yanga. Kwa msimu huu mimi nadiriki kusema kwa maoni yangu, Simba wamewafunika Yanga kwenye eneo la utambulisho wa wachezaji. Angalia jinsi walivyopresent kuanzia kwa msemaji mwenyewe, angalia jinsi anavyoelezea wachezaji wake, lakini pia angalia jinsi wanavyopresentiwa kwenye social media zao, lakini pia hata jinsi walivyojiunga na kambi, unaona kabisa ni presentation ambayo imevutia wengi. Ni mabadiliko ambayo Simba wamefanya msimu huu. Nadhani wamewahi kuwa na system hii mwanzoni, lakini Yanga alivyokaa kwenye peak vizuri, Simba ni kama walipotea kwenye mfumo. Lakini kwa msimu huu, kwenye maoni yangu mimi, ukiniuliza naweza nikakwambia Simba kwa msimu huu performance ya wachezaji ambao wamesajili, lakini pia style ya utambulisho wa wachezaji, mimi ukiniuliza nakwambia Simba wamewafunika Yanga kwenye hilo. Ndio maoni ambayo nataka nikupe na ni maoni yangu binafsi. Usije ukayapinga. Ukiyapinga basi uwe na ya kwako ambayo pia na yenyewe nitayapokea na nitayasoma na nitayaamini, nitayaelewa kama maoni yako. Bwana, mimi naitwa Exaudi Mtei, msaka habari. Nitatoa pia maoni ya baada ya kushuhudia siku mbili hizi za Yanga Day na Simba Day. Nitakupa pia maoni yangu kuhusiana na nilichokishuhudia, kwa sababu pia nitaenda kwa Nikirudi nitakupa nilichokishuhudia kwenye hizi siku mbili. Kumbuka Yanga Day ni kesho, maana kama unaangalia video leo, kesho tarehe 22, lakini Simba ni tarehe 6 mwezi wa 8. Kwa hiyo zote hizo nikizitazama nitarejea hapa kukupa tathmini yangu, nani kamfunika mwenzake, nini kilitokea na yote ambayo niliyaona. Mimi naitwa Exaudi, asante kwa kutazama Msaka Habari TV. Kumbuka video nyingine nyingi za wachezaji waliotambulishwa kwenye vilabu mbalimbali, historia zao zote zipo kwenye Msaka Habari TV. Nenda video ya nyuma hapo, tazama yote yaliyojiri. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kwa heri kwa sasa.